Samaki afungaye mdomo daima hunusurika kuingia katika ndoano. Na hii inamaanisha kwamba yule ambaye hunyamaza basi anaepukana mengi sana, kwa sababu mdomo wake haupi nafasi kuongea kila ambalo analiona katika macho yake. Na mara nyingi mtu huwa anajuta kwa kile alichokisema, lakini hajuti kwa kukaa kwake kimya. Migogoro, tafrani, fujo, vitu hivi husababishwa na upaliliwa na ulimi pindi ukishindwa kuucontrol. Hebu tujitahidini kukidhibiti kipande hichi cha nyama ili kiwe kinatamka vile ambavyo ni sahihi au kiwe kinanyamaza. Isiwe nafsi yako ama akili yako inakuamrisha utamke lolote, unatamka tu. Muda mwingine uangalie lililokuwa bora au unyamaze kama huna la kutamka. Na wewe unayenyamaziwa usione kila anayenyamaza ni mjinga ama hawezi kujibu mashambulizi unayomshambulia. Wengine huwa ni waungwana walioamua kuupa nafasi ujinga wako wewe uendelee kujitawala katika nafsi yako. Na ikiwa subra zina mipaka, basi usimfikishe mpakani yule ambaye ananyamaza kukustahimilia kero unazompa, kwa sababu akishindwa na akichoka kustahamili, jamii itakuja kumwona yeye ni mbaya kwa majibu ama kwa ritani ambayo atakupatia wewe. Siku zote huwa anaonekana alomaliza kuliko yule ambaye anaanza. Usimfanye akaja akaonekana mbaya katika jamii iliyomzunguka. Ukimwona mtu kakunyamazia kwa kero, fujo, bugdha ulizonazo, na wewe jiepushe ukae mbali naye. Akiamua kupambana na wewe, basi hakika unaweza ukachemka na ukashindwa. Tuepushe ugomvi, tutumie ndimi zetu kuongea yalokuwa mema, ama tunyamaze kama hatuna na hatuwezi kuongea. Anyamazaye siku zote huepuka na hukaa mbali na mabalaa.